Karibu katika mjadala. Mimi ni Samson Chazi. Leo tutakuwa tukijadili mengi sana yanayohusu elimu kuhusu michezo ya bahati nasibu hapa kwetu nchini Tanzania. Karibu tujuzane hii michezo ya bahati nasibu imekaa vipi? Watu wanashinda kweli ama wanapeana? Au sio bwana? Unakuta mtu anapigiwa simu umejishindia milioni 100, anaitikia utadhania anaumwa, utadhani hajashinda. Unakuta amepewa nini? Huo unakuwa ni wasiwasi wa wengi wakijiuliza kama ni kweli mambo yapo halisi ama tunaibiana tu. Nitakuwa na kaimu mkurugenzi wa hii ni bodi ya moja kwa moja ya mchezo wa kubahatisha hapa nchini Tanzania. Huyu ni ndugu yangu James Mbalwe. Ana mengi sana kutueleza namna ambavyo watu wanapiga hela kweli, ndugu James.
Asante sana Bwana Samson. Watu wanapiga hela, wanapiga hela kwa sababu hiyo ni bahati, ni bahati, nategemea kwenye bahati.
Watu wanapiga hela. Ni bahati.
Mtu uliozaliwa kama mtu mwenye bahati, basi unapiga hela.
Sawa sawa. Unapozungumzia bahati na nyie ndo bodi ambayo mnahusika kuhakikisha kwamba hawa watu ni kweli wanashinda. Hivi hii gaming body, bodi ya hii michezo inafanyaje kazi mpaka tuhakikishe kwamba watu ni kweli wanashinda kihalisia?
Okay. Okay. Asante sana mtangazaji. Bodi ya michezo ya kubahatisha ipo kwa mujibu wa sheria, ilianzishwa mwaka 2003 kwa mujibu wa sheria ya michezo ya kubahatisha inaitwa Gaming Act ya mwaka 2003. Bodi hii imepewa majukumu mengi sana ikiwemo kuratibu shughuli zote za michezo ya kubahatisha ambapo ni pamoja na kutoa leseni, kuhakiki vyombo vinavyotumika katika michezo ya kubahatisha, kusajili waendeshaji, kushauri juu ya mambo ya kodi na kuwalinda wachezaji ama walaji. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kifupi hayo ndio majukumu ya bodi kipindi chote hicho ambacho tokea ilipoanzishwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa labda kama tunavyosikia sasa hivi watu wanapewa habari njema kuhusu Tatu Mzuka. Bodi kwa mfano nyinyi mnahusikaje hapo? Kwa mfano kwa watu ambao wanacheza Tatu Mzuka na wanashinda.
Tatu Mzuka ni kwamba huu mchezo umesajiliwa na bodi. Hiyo ndio jambo la kujua kwamba huu mchezo upo pale Kihalali, umesajiliwa na bodi. Mtu yeyote anayeshiriki katika mchezo ule, zile tunaita terms and condition, yani masharti ya ushiriki ameakiwa na bodi, lakini kupatikana kwa ushindi wake vile vile kunasimamiwa na bodi, na hata akishinda zawadi basi ana uhakika kwamba anaweza akapata zawadi yake.
Okay. Na kwa kusema hivyo mantiki yake ni kwamba hii michezo ina faida zozote katika uchumi wa nchi yetu?
Mimi kama msimamizi wa michezo hii imekuwa na faida kubwa sana. Ukiangalia tunasema mzunguko wa fedha zinazopita katika tasnia ya michezo ya kubahatisha kipindi hiki ni mikubwa. Lakini kuna watu kujishindia vitita vikubwa vya hela. Mnaweza mkaona siku za karibuni kumekuwa na michezo mingi, lakini michezo hii vile vile inatoa ajira Watanzania wengi sana. Naweza nikasema mpaka sasa hivi kuna ajira za moja kwa moja zaidi ya 3,000 zaidi hizi za moja kwa moja. Kuna watu wanaofanya kazi nyingi, lakini angalia watu walioko nyuma yako. Kwa hiyo unaweza ukaona kiasi gani michezo hii ilivyokuwa na faida kubwa. Lakini vile vile kuna kodi ya serikali. Niseme kwamba maduhuli ya serikali kwa maana ya kodi, kuna kodi ambao waendeshaji wanalipa kwa serikali, lakini hata wachezaji wanaojishindia vitita hivi wanalipa kwa serikali. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya faida ambazo zipo kutokana na michezo hii.
Hebu tumhakikishie mtu gaming body, bodi hii ambayo sasa hivi ni kama mkurugenzi mnasimamia, hebu tupe kamchakato kanakuaje mpaka yule mshindi ambaye huwa anatangazwa kwenye mashindano mbalimbali ya bahati nasibu anakuwa kweli. Hivi nyinyi mnahakikishaje? Hebu ukitolea mfano labda mchezo kama wa Tatu Mzuka, yaani pale mmewekaje watu wenu kuhakikisha ni kweli huyu kashacheza na kashinda na sio masuala ya kupeana?
Okay. Asante sana mtangazaji. Ni kwamba kwanza Tatu Mzuka mchezo wenyewe ulivyokuja, sisi tulipitia kwa makini kuangalia utaratibu wake, masharti na mifumo yake. Je, huu mchezo unaweza ukapata kuna kitu naita zile RNG, zile ni random number generator. Je, unaweza ukatoa mshindi bila kwamba kukawa na kupanga mshindi?
Ni vitu, ni mifumo ya teknolojia ya IT zaidi.
Mm.
Kwa hiyo tunaangalia, tukisharidhika kwamba yes, mshindi atapatikana kwa sababu ya bahati, sio kwa sababu ya kugusa kitu fulani ili mshindi apatikane au kupanga mshindi, tunahakikisha kwamba je, mwendeshaji anazingatia taratibu na sheria na kanuni zilizowekwa.
Mm.
Kuna kanuni kwanza zile za kisheria za ambazo ziko kwa mujibu, lakini na za kwake zile ambazo anatupa, lakini tunafuatilia kwa sababu sisi tunafanya monitoring.
Okay. Mm.
Lakini hata siku ya kufanya ule sasa kupata washindi, lazima mwakilishi wa bodi awepo kuhakikisha kwamba utaratibu mzima, mchakato mzima umeenda sawa sawa, na mtu aliyepatikana amepatikana kwa sababu ya bahati yake.
Naam.
Kwa kifupi.
Kwenye maeneo mbalimbali mitaani, haswa haswa kwenye baa, tunakuta kuna malotari makubwa yale, mtu ana chaka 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 anaigiza shilingi sijui zinatoka 10,000 na kadhalika. Ukipita mitaani sasa hivi hapa mtu anauza pweza na mchuzi wa pweza, lakini pembeni kuna mtu ana kamari yake ambayo moja kwa moja ama lotari ni kama hayo, mtu anakwenda sehemu anaingiza hela linatoka. Kwanza mnatambua kwamba kuna vitu kama hivyo vipo kisheria?
Tunatambua kuna michezo ambayo tunatambua. Tuna michezo mbalimbali ndugu mtangazaji. Haitakuwa rahisi kutaja kila michezo, lakini kwa sababu umezungumzia juu ya mashine na hizo ambazo zingine unasema labda mtu anauza pweza au anauza kitu, lakini kuna kwanza kuna ile tunaita slot.
Mm.
Hizi ni mashine za mchezo wa kubahatisha ambazo utazikuta kwenye maeneo ya bar. Mara nyingi zinakuwa mbili, inatakiwa iwe bar ambayo imesajiliwa na unaweza ukakuta kuna mashine pale. Hii tunaita slot machine in bars au in place selling liquor, mahali ambapo kunauzwa kinywaji. Lakini kuna sehemu zingine ambayo ni maduka tunaita slot shops, yani maduka ambayo unakuta yana mashine na mle kunatakiwa kusiwe na mashine zaidi ya 20. Hiyo tunaita slot shops ambayo ni mashine na watu wanacheza. Ukienda zaidi hapo kuna kitu tunaita 40 machine site. Hii zinatakiwa kuwa na mashine 40. Tunasema ni kama nusu ya kasino.
Mm. Mm.
Hii nayo ni biashara kubwa zaidi na uwekezaji wake mkubwa, na unakuta hata mle kuna utofauti kidogo, lakini unaenda paka ngazi ya kasino ambayo sasa ni kitu kikubwa na uwekezaji mkubwa zaidi ambao unakuwa na mashine mengi ya kuchezea, lakini vile vile unakuwa na mifumo ya IT ya kujua kinachoendelea. Lakini ulivyozungumza mchezo ambao sasa mtu anauza pweza, kuna vitu tunaita fete, hii tunaita korokoro.
Mm. Korokoro.
Inajulikana zaidi korokoro. Hii nayo michezo tunaisimamia sisi. Hii wanakuwepo waendeshaji, wanaweka, wanagonga kwenye meza, tunaita korokoro. Michezo ambayo sisi hatuisimamii na ni marufuku, namaanisha ni kinyume cha sheria, ni michezo kama ile ya wanasema kekundu.
Mm. Mm-hmm.
Kekundu ile ni
Kwamba mtu anaweka kibiriti huku kibiriti huku, anakuambia bashiri.
kiberiti ile anatakiwa kamatwe.
Okay.
Au watu wanapanga ma TV, wana mafriji, yote ile ni sio michezo halali, na sisi tukimkuta tunatakiwa kumkamata, na mara nyingi tumeshirikiana na polisi kuhakikisha kwamba hiyo michezo inapigwa marufuku.
Ma TV, mafriji mabovu.
Hiyo mchezo hatuiruhusu.
Na huenda labda umeshawahi kushinda alafu ukadhulumiwa, unatakiwa ufanye nini? Hilo ni swali ambalo utakuja kulijibu muda mchache ujao, na nitapitia maoni yako ya Facebook, usitoke. Bwana, big up za kutosha sana kama hapo maeneo ya Pangani, Tengeru, bila kusahau maeneo ya Sido hapo Mbeya kwa kufuatilia Hotmix ya EATV. Wengine ambao naona hapo maeneo ya Kitweche Mbogo, hapo ni Biharamulo Kagera, ambao wanafuatilia Hotmix ya EATV, bila kusahau Mabwepande Mji Mpya. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook kuna swali ambalo tumekuuliza uaminifu wako. Una imani gani na michezo ya bahati nasibu? Namuona Dismas Komba anapatikana Ifakara. Binafsi nilishawahi kucheza, mwanzo nilikuwa nashinda, alafu ikaja kugeuka, nililiwa hadi nikauza thamani za ndani ili nipate pesa nikacheze. Nilipokuja kujitambua huo ni mchezo na uchukia kweli. Kwa sasa sitaki kabisa kucheza, hataki kucheza bahati nasibu ya Dismas Komba. Huyu anasema siamini kabisa hiyo michezo because it's uongo mtupu, wizi tu hapo, labda kubeti mechi za Ulaya. Huyu ni HB Nyigu. Bahebe Mashine, kumbe mchezo hii inatambulika kisheria. Kama hivyo jamii elimishwe kupitia michezo ili kujipatia kipato. Eti ndugu James, kwa hiyo jamii elimishwe kuhusiana na kamari zinazotambulika kisheria.
Na
Ili ni njia ya kujipatia kipato.
Mimi nipo, ndio maana nipo hapa, nimekuja kutoa elimu kwa umma kwa sababu watu wengi wamekosa elimu hii muhimu juu ya michezo ya kubahatisha.
Okay.
Na naamini wakipata elimu sawasawa inaweza ikawa mwanzo mzuri au ikawa fursa nzuri kwa wao kujipatia kipato na ikawatoa katika maisha yao.
Kwa sababu watu wanashinda mamilioni ya pesa.
Wanashinda mamilioni. Isipokuwa nilikuwa nafuatilia ulipokuwa mnasoma maoni ya yule mtu wa kwanza aliyetuma kwamba alikuwa anacheza akacheza akacheza akashinda.
Akaliwa.
Tunachosema kwamba usicheza ufurahie, sio ufukuzie bahati. Ukifukuzia bahati ni kweli unaweza ukaenda pabaya. Kwa hiyo cheza kwa maana ya kufurahi, uenjoy, na unaposhinda usianze kusema kwamba na bahati na kesho na kesho kutwa. Inawezekana ukawa na bahati leo.
Okay. Na kwa kuhamasisha sasa watu waingie kwenye hii michezo, nadhani ushawahi kuona tafiti za hapa karibuni. Mchezo wa kubeti pia mnautambua, watu wanaobeti ligi mbalimbali, ligi za Ulaya, ligi za hapa nyumbani. Ni mchezo ambao unatambulika na bodi.
Michezo ya kubeti ni michezo ambayo inatambulika na bodi, imesajiliwa na bodi na imepata hamasa kubwa sana siku za karibuni.
Sasa hapo hapo nataka nikudakie, kuna tafiti ambazo nadhani hata bodi mlikuwa mkizisikia kwamba ni michezo ambayo inamaliza sana muda wa watu, watu wafanye kazi, watu wapo na nini. Na wewe upo hapo unahamasisha watu wabeti.
Labda niseme hivi, ni kweli kuna tafiti zimefanyika na nipo hapa ni waase Watanzania wenzangu na wale michezo hii imekuja kama nilivyosema, sio kwa maana ya kusema kwamba sasa ndio njia kuu ya uchumi. Hapana. Michezo hii imekuja kwa ajili ya kuburudisha, na ni bahati mbaya sana, ama niseme bahati nzuri, michezo ya kubeti ipo katika mchezo unaopendwa sana, mchezo wa mpira wa miguu ambao watu wengi tunaupenda. Mchezo tu hata kabla ya kubeti watu wengi walikuwa wanashinda kwenye vibanda vya vile tunasema vibanda umiza, lakini unaweza ukaona siku za Jumamosi na Jumapili inapokuwepo ligi ya Uingereza jinsi mabaa na sehemu mbalimbali zinavyojaa kwa sababu watu wanauangalia mchezo wa mpira.
Bandaumiza.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ule uzuri wa mchezo wa mpira wenyewe sasa umeongezewa kitu, umeongezewa michezo ya kubashiri matokeo. Kwa hiyo sasa watu wanaburudika, lakini wakati huo wanaweza wakajishindia kitu chochote. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo inabidi kuwe na busara namna gani sana ya kuweza kubalance
Okay, mkimaanisha ile addiction. Yaani mtu usichotwe sana na hii michezo.
addiction, usichotwe sana, ingawa kwa sisi wataalamu ambao tuna naye huko yani ndio eneo letu ila nani tunasema michezo hiyo tunaita soft game, kwa sababu kuna hard game na soft game. Hii kama michezo ya kubashiri matokeo tunaita soft, haina ile addiction sawa sawa na michezo kama hard game kama ambayo kama kasino ambao huko ndio kuliko bobea. Hii ni tafiti ambazo zipo, watu wanaweza wakaziangalia. Kwa hiyo michezo hii addiction yake ipo, lakini sio kivile ambavyo inachukuliwa. Lakini labda kwa sababu mpira wenyewe wa miguu unapendwa sana, ndio maana ukawa umewasukuma watu wengi sana wakaipenda michezo hii.
Sasa ndugu Mbalwe, nyinyi kama bodi maanake ni kwamba mnawalinda wachezaji wa hii michezo, kwa sababu hawa watu wanakuja, watu ambao wanataka kuchezesha hii michezo wanakata leseni kwenu. Maanake nyinyi mnatakiwa kuwalinda hawa watu ambao wanakwenda kubeti, wanakwenda kucheza bahati nasibu. Mnawalinda vipi? Na hizo taarifa mnatakiwa uwafikishie sasa hivi, mtu labda kadhulumiwa na kadhalika, kuna namna ambavyo anaweza kapata haki yake?
Yeah. Asante sana. Waendeshaji wa michezo, kwanza kupata leseni ya michezo ya kubahatisha sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, utaratibu wake ni mgumu sana, tofauti na leseni zingine. Kwa hiyo waendeshaji wa michezo ya kubahatisha wanafanyiwa, kuna kitu tunaita upekuzi, due diligence, ambayo ni ya kina sana, halafu baadaye unapewa leseni. Na unapopewa leseni kuna masharti yake. Sisi kama bodi tunakumonitor, tunakusimamia wakati wote kuhakikisha kwamba usije ukafanya mambo kinyume na taratibu na sheria za nchi. Ujue kwamba michezo hii imesimama kwenye uaminifu. Kwa hiyo sisi kama bodi tunahakikisha kwamba uaminifu, uaminifu, uaminifu. Yaani uaminifu unatawala muda wote.
Waendeshaji, wachezaji, lazima kuwe na uaminifu, kusiwe na kupanga matokeo, kusiwe na kudhulumiana. Kwa hiyo kama mtu amecheza, amebashiri matokeo labda na hasa ligi za Ulaya kwa sababu ndo ambazo zinahusika, amebashiri akaona kuna kupunjwa. Kuna mtu alizungumza Biko kwamba anaona ni kuna ameibiwa. Gaming Board tuko pale, sisi ndio kazi yetu kusimamia kwamba walaji wanapata haki zao za msingi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama umedhulumiwa, unakuja Gaming Board.
Okay.
Kuna watu wengi sana ambao wamekuja pale, wanaona, wanajua huduma zetu zilivyo, na wengi wameweza kupata haki yao, lakini tunahakikisha muda wote kwamba mshindi apatikane kwa sababu ya bahati, si vinginevyo.
Sawa. Na kama uko mbali unaweza ukapigia hawa ndugu zetu kupitia namba 0800 110051. Hiyo ni namba ya bure. Umeona bwana, eh? Kama umedhulumiwa, umecheza bahati nasibu, namba ambayo unaona kwenye screen yako sasa hivi. Kama umecheza bahati nasibu afu umeenda jamaa akakurusha, mnawaita Wahindi, Muhindi kakurusha, kakwambia bwana, hii mashine wakati unacheza mimi nilikuwa naitengeneza, nilikosea kukwambia. Makendo visingizio vikubwa sana. Umeweka 500, umekula milioni 50. Piga 0800 110051. Ukipiga hiyo namba utakutana na kina James Mbalwe, wanakusaidia, unapata mshiko wako. Ukishapata hiyo hela, kuna namna vyovyote watakusaidia, usije ukanunua baa. Kuna watu wakishinda hela akili zinaruka. Unajua ile shika hela tukujue.
Ni kweli.
Ya, kuna kamsada wa vyovyote waga mnatoa.
Ya, ni kweli. Najua unapojishindia kitita kikubwa, nakumbuka hivi karibuni kuna ndugu yangu mmoja alishinda hela nyingi sana kutoka Singida, alijishindia milioni 284. Hebu fikiria, kazi sana, na alilipa kodi milioni 51, kwa sababu tuelewe kwamba vile vile michezo hii inatakiwa washindi walipe kodi kwa serikali.
Kazi sana.
Kwa hiyo unapojishindia hela kama hizi unatakiwa upate msaada, upate sio nisemeje, guidance,
Ni kweli ni guidance za kifedha. Sasa na sekunde 30 hapo kwa kumalizia kabisa, ndugu yangu James Mbalwe.
guidance.
Kwa kumalizia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo natakiwa tumewafanya waendeshaji wale waweze kutoa msaada wa kisheria, amini wa kifedha kwa wale washindi wanaojishindia, ili hizi fedha wanazozipata ziwe na manufaa kwao. Tunataka ziwabadilishe watu maisha, sio wawe kuwe na nini, yani wabobee wanasitoke na kitu. Tunataka mtu anapojishindia basi awekeze ili aisaidie nchi hii. Hizi michezo ni kwa ajili ya tunaita resource mobilization, kukusanya kidogo kidogo, lakini kimsaidie mmoja wetu, na mwisho wa siku utakuta watu wengi wananufaika.
Nakushukuru sana ndugu yangu James Mbalwe. Sasa wewe hauruhusiwi kucheza kamari. Ningekutoa hapa tukaenda zetu kucheza pool table. Unajua pool table na yenyewe ina hela. Si mnasajili nazo?
Pool table tunasajili, lakini sio zenyewe sio kamari, lakini ni vitu vya burudani, ni tunaita ni michezo ya kuburudisha.
Ah, sio kamari. Okay. Sasa, asante sana.
Tunasajili. Asante sana.
Jana kuna rafiki yangu mmoja eti alisema Barcelona inashinda, Marco Asensio akamfanyia kitu kibaya sana katika masuala ya utabiri. Basi tuendelee kubeti ili tuingize mijihela kwa bahati nasibu zozote zile. Mimi ni Samson Charles. Mungu atuwezeshe tukutane tena siku ya kesho.